Nimekuja kujibu maswali ambayo nilituma na maswali matano. Swali la kwanza ambalo niliuliza Nabii Musa katika Biblia alikuwa kabila gani katika kabila zile za Israeli? Jibu swali la kwanza ni kwamba Musa alikuwa kabila la Lawi. Ukisoma kitabu cha Kutoka sura ile ya pili pale, anza ule mstari wa kwanza, utaona kuna mtu mmoja ambaye alikuwa ni Mlawi, akaenda akaoa mwanamke Mlawi, basi ndipo alipokuja kumzaa Musa. Hapo utapata historia ya Musa. Lakini pia swali la pili linasema kwamba mlima gani Nabii Elia aliomba ni mlima gani Nabii Elia aliomba moto ukashuka na kuwateketeza wale maakida 50. Basi utaweza kuisoma kwenye kitabu kile cha Wafalme wa Pili, ile sura ni ya kwanza pale utakuja kuona Wafalme wa Pili sura ya kwanza, lakini mlima huo ulikuwa unaitwa mlima Karmeli. Basi kingine, swali la tatu lilikuwa linasema kabla ya Musa kurudi katika nchi ya Misri kuwakomboa wana wa Israeli, je, ni kosa gani alifanya akakimbia? Basi unaweza ukasoma kosa ambalo alifanya Musa kabla ya kutoka Misri. Aliua mtu ambaye alikuwa ni Misri, kwa sababu aliona alikuwa ni msimamizi ambaye alikuwa anawatesa sana wana wa Israeli. Basi akae, kwa sababu alishaambiwa yeye ni Mwisraeli au Mwebrania, basi aliamua kumpiga yule mtu na yule mtu akafa. Na alipokufa akaambiwa kwamba, akashauriwa akimbie kwa sababu Farao alitaka kumuua. Basi hilo lilikuwa ni swali la tatu, unaweza swali la tatu. Lakini kingine swali la nne nasema ni wakati wa njaa Samaria, wakati wa njaa Samaria katika nchi ile ya Israeli, ni watu gani ambao walisababisha tena chakula kikapatikana katika ile nchi? Basi unaweza ukaisoma kwenye kile kitabu pia kile cha Wafalme wa Pili pale, nafikiri kwenye sura ile ya 6 utakuja kuona hapo kulikuwa kuna njaa na walikuja kutokea watu ambao ni wakoma. Biblia inatuambia wakoma wale ndio walikuja kusababisha chakula kikarudi, kwa sababu walikaa katika malango, walipoona ya kwamba tu watakufa kwa sababu kuna vita inaendelea, wakaona ya kwamba bora waende. Walipoenda wakasema, tukienda kwa Washami kama watatustai basi tutaishi, kama watatuua basi tutakufa, kwa sababu hata Israeli tutauawa. Basi wakaenda, walipofika Biblia inatuambia Mungu aliwasikilizisha Washami vishindo vya magari na majeshi. Kwa hivyo wakakimbia wakaacha vyakula, nao wakaenda wakavichukua vile vyakula, lakini wakasema si vema, acha twende tukaambia mfalme kwamba kuna vyakula tumepata. Basi wao wakaenda wakasababisha Samaria tena wakapata chakula. Basi swali la tano lilikuwa nasema Nuhu alikuwa miaka mingapi gharika iliyokuwa juu ya uso wa nchi? Bwana apewe sifa. Ukisoma kitabu kile cha Mwanzo sura ni ile ya 7 kuanzia mstari ule wa 6 utaona hapo Biblia inatuambia kwamba Nuhu alikuwa miaka 600 hapo gharika ilipokuwa juu ya uso wa maji. Haya, lakini la tano bila nasema ni agano gani Mungu aliweka na Nuhu. Unaweza kusoma kwenye kitabu kile cha Mwanzo hiyo sura ya 8 pale utakuja kuona Mungu baada ya gharika kuisha, Nuhu alimfanyia Mungu sadaka, akamtolea sadaka, na alipomtolea sadaka basi Mungu akapendezwa ile sadaka, ndipo Mungu akaapa na akamwambia ishara ya upinde itakuwa, upinde wa mvua utakuwa ni ishara kwenu kwamba nitaweka agano hili nanyi, wala sitaiangamiza tena dunia kwa gharika, wala kufuta chochote juu ya uso wa dunia. Kwa hivyo hayo ndio yalikuwa maswali. Mungu akubariki, endelea kufuatilia chaneli.